Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Lecture Online TV, nakukaribisha katika chaneli yako pendwa, chaneli nzuri tuweze kujifunza pamoja. Chaneli hii ni ile ambayo inayokutoa katika kiza cha ujinga cha kutokuwa na elimu, inakupeleka katika nuru ya mwangaza ya elimu. Kwa hiyo endelea kusubscribe, bonyeza alama kengele hapo chini ili wa kwanza kufikiwa na vipindi vyetu vinapokuwa tayari. Kumbuka kitu kimoja, ukisubscribe unakuwa umeunga mkono juhudi za kheri ambazo tunaendelea sisi kuzifanya kila siku, na kanuni ni ile ile aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hivi yeyote yule ambaye atakayemuonesha mwenzake katika kheri, zile thawabu atakazoipata, kama imepata atapata 10, basi ni mfano vile vile na yule ambaye uliomwelekeza. Kwa hiyo yule atakayeenda kufanya mambo mazuri, basi na utapata thawabu. Kwa sababu gani? Umemwelekeza afanye jambo zuri. Kwa hiyo unaposubscribe, kwa kuwa chaneli hii ni nzuri ya kheri, unapata kheri zaidi. Ukamwelekeza mwenzako njoo subscribe, utapata malipo maradufu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usituache nyuma, endelea kutuunga mkono tuweze kufika mbali. Tunataka Lecture Online TV iweze kukua, ifike mbali zaidi. Karibu, jina langu naitwa Mwalimu Ibrahim Maroa. Utakuwa nami leo katika kipindi cha Qur'an. Tunataka tujifunze kitu muhimu, pointi ya msingi kweli kweli katika usomaji sahihi wa Qur'an. Lakini nakukaribisha kwa ambao unapenda kujifunza masomo ya dini upate hata ufahamu, njoo jiunge na Abu Mahad Abu Ubaida ambaye tunafundisha katika njia ya WhatsApp group. Namba ni hiyo kwa screen yako ambayo unaiona, uweze kujiunga pamoja ujifunze mengi zaidi ya haya. Karibu, ila usisahau kulike na kucomment. Kidogo afya yangu sio nzuri, hali ya mafua. Haya, nimesema leo nataka tufundishane au niwaelekeze kanuni ni kitu muhimu sana katika usomaji wa Qur'ani. Kitu chenyewe ni hichi. Je, kuna hali ngapi pindi utakapoileta bismillah? Kuna hali ngapi ya usomaji wa bismillah baina ya sura mbili? Wewe utakuwa hujanielewa. Ikiwa umeleta suratu ya kwanza Qul Huwallahu Ahad, mfano sura Ikhlas na suratu Tabbat Yada ambayo ni suratu Lahabi, baina ya suratu Ikhlas na Lahabi ukataka useme bismillah pale, kuna hali ngapi? Je, ni hali gani ambazo zinafaa na ni hali gani ambazo hazifai? Msomaji wa Qur'ani, mpenzi wa Qur'ani, chukua hatua hii ufahamu hizo hali ili iwe ni faida kwako wewe kusoma Qur'ani katika misingi sahihi, na ndiyo njia nzuri na mwanzo mzuri wa kujifunza hukumu za tajwidi. Sawa? Kwa karibu, wala usibaki nyuma. Tutaanza. Kuna hali nne. Utakapoleta bismillahi baina ya sura mbili, kuna hali ngapi? Nne. Hali tatu zinafaa na hali moja haifai. Tutaanza na hali tatu. Hali tatu ambazo zinafaa ziko hivi. Hali ya kwanza tunaitaga qat'ul jamii, unakata zote. Mfano, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Umekata kufuwan ahad, mwisho wa sura umesimama. Ukaanza bismillahir rahmanir rahim, ukasimama tabbat yada abi lahabin wa tab. Simona, tuposema qat'u jamii, maana yake unasoma sura, ukifika mwisho wa sura, mfano kufuwan ahad, utasimama pale. Ukishasimama utasoma tena bismillah, bismillahir rahmanir rahim, utasimama. Ukishamaliza kusimama utasoma na sura inayofuatia tabbat yada abi lahabi wa tab. Huo ni mfano, utafanya katika sura nyingine kwa wale ambao wanapenda kuunganisha sura na sura. Hali ya pili sawa, tunaita kuunga basmala. Basmala maana yake ni bismillah, unaiunganisha bismillah mwanzoni mwa sura. Mfano Suratul Ikhlas mwisho inaishia na nini? Kufuwan ahad. Unasimama, unaanza na bismillah, unakwenda kuiunganisha mwisho wa sura. Bismillahir Rahmanir Rahim, tabbat yada abi lahabin wa tab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mona, Bismillahir Rahmanir Rahim, tabbat yada abi lahabin wa tab.
Kwa hiyo umeiunganisha bismillahi mwanzoni mwa sura. Uliposoma sura ya kwanza, ulipofika mwisho ukasimama. Unapokwenda kuunganisha sura nyingine, utasoma bismillah, unaunganisha na sura ile, hiyo inafaa. Sawa? Na hali ya tatu ambayo inafaa, waslul jamii, tunaita waslul jamii, kuunganisha zote, sura ya mwanzo bismillah na sura ya pili unaunganisha, ikiwa pumzi unayo. Mfano, kufuwan ahadun bismillah, mwana kufuwan ahadun kufuwan ahad, ushafika mwisho pale, unaonyesha na bismillahir rahmanir rahim, tabbat yada abi lahabin wa tabbe. Sawa, naeleka. Kwa unafika kule mwisho. Mfano suratu Fath, wala dhallina bismillahir rahmanir rahim qul a'udhu, unaendelea ikiwa una pumzi. Ikiwa pumzi yako ni kisoda, yaani pumzi chache kama mimi, hapana, usiende hivyo. Mimi nashindwa kwa mfano wakati mwingine, wala dhallina bismillahir rahmanir rahim qul a'udhu, nasumbua. Hali hii ikiwa ni ngumu kwa wewe, basi unaweza ukatumia hali ya kwanza kukata zote, au ukatumia hali ya pili kuunganisha bismillahi mwisho wa sura. Hizo ndio hali tatu ambazo zinafaa msomaji wa Qur'an utakapotaka kusoma Qur'ani kuunganisha sura baina ya sura, kwa sababu unaweza kuleta bismillah pale, ukitaka kuleta bismillah pale unaweza ukatumia mfumo wa hivyo. Lakini kuna hali ingine ambayo nini haifai, na baridi Kilimanjaro kwetu. Kuna hali ingine haifai nini haifai. Hali ambayo haifai ni ile ambayo unasoma sura ya kwanza ile, umefika mwisho wa sura ukaunganisha na bismillah. Mfano, wala dhallina bismillahir rahmanir rahim, kisha ukasimama. Baada ya kusimama ukaanza na sura inayofuata, qul a'udhu birabbin nas. Hiyo ni hali haifai, na moja ya sababu hii itapelekea itaonekana bismillah ipo mwishoni mwa sura. Halikuwa zipo sura ambazo na bismillah katikati, ambayo ni sura Naml bila kukosea. Kuna sura ambayo ina bismillah, na katika sura Fatiha bismillah ni moja aya ya kwanza. Lakini ukiunganisha sura ambayo mfano sasa sura Fatiha unataka uunganishe na sura Nas, sasa ile bismillah ukaileta mwisho wa sura wala dhalina bismillahir rahmanir rahim, kisha ukasimama hapo ukaanza sura nyingine, hiyo hali nini haifai, itapelekea itaonekana bismillah ipo mwisho wa sura. Kwa hiyo na imani umenielewa, chukua nenda kafanyie kazi uweze kufaidika zaidi. Jina langu ni Mwalimu Ibrahim Maroa, na watakieni siku.